Ukijua nini Mungu anawaza juu yako, huwezi kukata tamaa, hata kama mazingira yanasema nini. Do you know giving up is a sign you lose focus? Kukata tamaa ni matokeo ya kupoteza kuona, na si kuona kama unavyoona, ni kuona kama Mungu anavyoona. Wakati Sara anajiona tasa, Mungu anamuona mama wa mataifa mengi. Wakati Elizabeth anajiona bibi, Mungu anamuona mama wa Yohana Mbatizaji. Hii ni zaidi ya kujua watu wanawaza nini juu yako. Na njia ya kwanza ya kufa huku unaishi ni kufa kutokuona ndani. Hata Israeli yenyewe Mungu hakuwaambia tu nendeni kwenye nchi nawapa. Alijaribu kuwaonyesha kuanzia waliposimama waione hiyo nchi. Akawaambia nchi inayowatuma kwayo ni nchi yenye maziwa yenye asali. Anawatengenezea kwanza picha. From where they stand they can have an image where they are going. So wakati Israeli wanaenda walikuwa wanajua kabisa tunaenda nchi yenye maziwa na asali. Now hata sisi wenyewe hatuwazi tu kwenda mbinguni. Wewe mwenyewe unajua mbinguni kuna raha, ndio ulivyohubiriwa hivyo, na ndio picha ulionao kichwani kwamba mbinguni hakuna moto. Unaikataa jehanamu kwa nini? Una picha yake. That means hell. There is fire in hell. Now you are fighting hell because of the image you have. So you are here on earth, but you can see the destination. What do you see from where you stand? Shuleni, it can stand as a place of position. Unaposimama shule unaona nini? Kanisani hapa, it's a position. What do you see? Watu wengi hata Mungu ametaka aje awatumie, lakini haoni kama hata mnaelewa kwamba kwa nini amewasimamisha hapo. Badala yake katikati ya ndugu wengi unajiona wewe ndio mdhaifu kuliko watu wote.